To the Nyau Kitchen. Of course, siku ya leo katika jiko langu tutakwenda kupika samaki aina ya magege. Kwa Kiingereza huwa wanaita tilapia fish. Na kama unavyoweza kuona katika jiko langu siku ya leo nimeweza kuandaa vitunguu maji, nimeweza kuandaa viazi mviringo, nina samaki wangu ambao tayari nimeshawasafisha na nimeweza kuwapasua mistari kama unavyoweza kuona, lakini pia nina nyanya zangu ambazo tayari nimeziblend. Kama tunavyojua samaki wana shombo. Sasa je, tuwezaje kupika samaki wetu ili wawe na ladha nzuri na wasiwe na shombo? Nilichokifanya, nimeweza kuandaa vitunguu vyangu, vitunguu swaumu pamoja na tangawizi, na nimeshaweza kuvitwanga, vipo kwenye kinu changu hapa. Na katika kikombe changu hiki nina ndimu, maji ya ndimu ambayo tayari nimeshaweza kuandaa. Kwa hatua ya kwanza katika upishi wetu wa leo, nitachukua ndimu kidogo, nitachanganya katika vitunguu vyangu ambao kuna tangawizi pia, ili viweze kujichanganya vizuri na niweze kuingiza vizuri katika samaki zangu. Kama unavyojua nimeshaweza kuweka mistari kama tunavyoweza kuona, na nimewapasua pande zote ili viungo viweze kunywea. Kwa hiyo naweza nikafanya njia hii, na hakikisha kabla hujaanza kazi hii umesafisha mikono yako. Kama unavyoweza kuona nashika direct viungo vyangu kuweka katika samaki zangu. Kwa humu vikiwa vimeshajichanganya vizuri, utakuwa unapitisha katika mistari ya kila samaki. Ngoja nikuonyeshe vizuri kama unavyoweza kuona hapo katika video yangu. Kwa hiyo samaki atakwenda kuwa na ladha nzuri. Hakika upo na Nyau Kitchen unapoendelea kuangalia mafunzo haya katika channel yangu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Na ukiweka pembeni pia unaweza ukapitisha na ndani kidogo, kwa sababu tunachokitafuta hapa ni ladha nzuri katika samaki wetu. Na nitafanya vivyo hivyo mpaka nitakapokwenda kumaliza samaki wote kama unavyoweza kuona hapa. Na baada ya hapa tutakwenda kuwakaanga samaki wangu. Na pia nikushauri tu, unapokuwa unapika samaki wabichi aina yoyote, yanaweza ikawa hawa magege au aina nyingine yoyote, hakikisha una rosti samaki wako kwa mafuta. Wengine huwa wanasema kukaanga kabla ya kwanza kuwaunga. Kwa hatua ya kwanza tutakaanga samaki wetu, then tutakwenda kuwaunga. Na hivi vya mwisho naweza nikanyunyizia tu kwa pamoja kama unavyoweza kuona hapo. Na niko na chumvi hapa kiasi, na yenyewe nitajitahidi kunyunyizia kidogo. Lengo kubwa niweze kupata ladha nzuri katika samaki wangu. Mara baada ya kuweza kuandaa samaki wetu, hatua ya kwanza tumeweza kubandika mafuta yetu, na kama unavyoweza kuona mafuta yetu yameshapata moto. Na kisha mafuta yako yamepata moto vizuri. Kwa kama nilivyosema, tutaenda kuwakaanga then tutawaroast. Kwa hatua ya kwanza tutakwenda kukaanga samaki wetu kama unavyoweza kuona hapo, na nitakwenda kuwaacha kwa dakika kama 2, then nije niwageuze. Mara baada ya dakika 2 nitakwenda kugeuza samaki wangu. Hakikisha uachi kwa muda mrefu kwa sababu haitakiwi waungue. Kama ulivyoweza kuona hapo, kwa sasa wana muonekano mzuri. Na upande wa pili nitaacha vivyo hivyo, then nitakwenda kuwageuza tena.
Na kama tulivyosema, siku ya leo tutakwenda kuunga samaki wetu. Kwa hiyo hatua inayoendelea kwa sasa, tunaendelea kuandaa nazi. Kama unavyoweza kuona hapa, tunakwenda kutumia nazi ya asili. Kama tunavyojua, hata ukipikia chakula nazi hii inakuwa ina ladha nzuri, lakini pia inasaidia kwa afya kuliko zile nazi special, na chakula kinakuwa ni kitamu zaidi. Kwa samaki wetu tutakwenda kuwaunga pia kwa kutumia nazi. Mara baada ya dakika kama mbili, kama unavyoweza kuona samaki wetu wameweza kukauka. Hata kwa huu upande mwingine tutakwenda kuwageuza wakauke vizuri hadi kichwani. Na hii ni trip yetu ya kwanza. Tutakwenda kuweka trip ya pili na yenyewe tutairosti kama tulivyofanya hii. Samaki wetu wako tayari, kama unavyoweza kuona wamekauka vizuri. Na hakikisha unapoifua unachuja mafuta yote ili mafuta yasiende kuzidi katika chakula chako. Kwa sasa tutakwenda kuendelea na trip ya pili. Kama unavyoweza kuona, na mafuta yetu tayari ni ya moto. Tutakwenda kuweka samaki wetu na wenyewe tutakwenda kuacha kwa dakika kama mbili mpaka pale watakapoiva kwa upande mmoja, then tutakuja kugeuza upande wa pili. Kama unavyoweza kuona upande huu wa pili nazi inaendelea kumaliziwa kukuna, na baada ya hapo tunakwenda kuandaa tui tayari kwa kuanza kuunga samaki wetu. Unapoendelea kuangalia channel yetu ya Nyau Kitchen, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mara baada ya dakika kama tatu, trip yetu ya pili iko jikoni. Kwa hiyo tutakachoenda kufanya, tutakwenda kugeuza. Kama unavyoweza kuona kwa upande mmoja vimeshaweza kukauka vizuri. Na sasa tutakwenda kukausha upande wa pili. Hakikisha samaki zako zimekauka vizuri hadi kwenye kichwa, ili unapokwenda kuziunga ziwe na ladha nzuri na uweze kuzila vizuri, zisiweze kukatika katika katika mchuzi wako. Na mara baada ya hapa tutakwenda kuandaa tui na then kuunga samaki wetu. Hatua inayofuata ni hatua ya kwenda kublend nazi yetu kama unavyoweza kuona hapa. Ni blend.